Hebu tuseme kwamba daima mbele nyuma mwiko. Hili la nyuma limeshamalizika, tufocus na la mbele. Maliza, maliza, maliza. Maliza tu.
Hatutembei kabisa.
Maliza tu.
Tembea.
Mtaani tutaishi tu, mtaani tutaishi kama ambavyo tunaishi mara zote. Kama kuna mwanayanga ambaye anaogopa kutaniwa na mwenzie, yani huyu atakuwa ni yeye muoga. Anayekutania na wewe mtanie. Utani wa jadi hauwezi kuisha leo wala kesho. Kwa hiyo tumepoteza mchezo, lakini wala haimaanishi kwamba tunashindwa kukaa mtaani kwa raha. Tutakaa vizuri tu, kwa sababu huko wanakoshiriki wao, sisi tushacheza mpaka fainali. Ili watukere na watutanie, wachukue lile kombe waje nalo watulingishie. Lakini kama wataishia na hatua ambazo sisi tushafika, wala hakuna maumivu.
Wanasema mnawaita mwaka robo, lakini wako hapo miaka yote, nyie mmeshindwa kuwa sehemu hii.
Hata wao waliwahi kukwama wa kuingia robo fainali, zipo hatua ambazo na wao walicheza na hawakuingia robo fainali. Kwa hiyo ni sehemu ndogo tu, yani ni kwamba leo tumekwama, basi kama leo tumekwama, tutajipanga wakati mwingine.
Mbagala shusha maiki, Mbagala shusha maiki.
Timu imeingia kwenye mabadiliko, mwalimu naye ameingia mpya, tutaenda naye mwishoni mwa msimu, tutaangalia msimu unaofuatia. Uzuri wake ni mashabiki wa Yanga hamna along'oa kiti, hakuna aliyefungiwa na nafasi tunayo msimu ujao utakapoanza pia tunaweza tukafanya vizuri. Kwa hiyo kama tumepoteza saizi, wala hatuna nafasi ya kulaumiana na wala hayupo wa kumshushia mzigo. Timu imeandaliwa, kila kitu kimefanyika kizuri kwenye timu yetu. Basi wa jamaa wameamua kupaki basi na tumeshindwa kufungua njia zao, ndio football ilivyo. Yaani hali inaweza ikatokea kwa timu yoyote, Madrid inaweza kumtokea, Barca inaweza kumtokea yoyote.
Ndio. Godi Madunduka anacheza mechi zetu Godi.
Wala hata hakuna kucheza mechi zetu.
Godi Madunduka anacheza mechi zetu Godi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa?
Ah.
Kwa mfano wanacheza mechi zetu, ndio wachezaji wetu hapa wanaotumika kiwanjani.
Hapana, sio kweli.
Wachezaji wetu sio wamejitoa kwa 100%.
Ni kweli, lakini unaona kabisa wanashindwa kunini kudeliver.
Kuna mchezaji ambaye amecheza chini ya kiwango? Ni mpira tu, na ndio maana wakati mwingine tunaambiwa hivi, ukiwa na furaha sana usizungumze, na ukiwa na huzuni sana pia usizungumze, kwa sababu unaweza ukazungumza kitu ambacho kikawa sio kizuri.
Ndio. Na huzuni
So far sisi tumeumia na hamasa tuliyofanya ilikuwa ni kubwa, lakini hatujapata matokeo.
ndio.
Tunaenda hazijafanya kazi, zimekwama,
Kalkuleta hazijafanya kazi kabisa.
Kumi jumlisha tatu ilikuwa ngapi?
tumekwama.
Saba jumlisha tatu. Saba jumlisha tatu.
Kwa ile gusa achia tuende kwao sasa hivi tuitegemee kwenye ligi kuu au?
Moto utaenda tu. Mashindano yanabaki, tutapeleka moto kama upepo. Usachie tamia mahali pengine, wala hata msijali. Kama kuna mtu anafurahia leo sisi tumetoka, tutakutana naye.
Kwa hiyo hasira
Wanacheka huko mitandaoni
Tutakutana naye. Tutakutana naye. Yeye sio Mwarabu. Yaani kama yeye anaona leo la acheke, acheke tu. Tutakutana naye.
kwamba mtamaliza hasira.
Uwanja ndio huu, tutakutana tu. Hasira zetu ziko sehemu ya kwenda kuzimalizia.
ziko sehemu gani hiyo?
Ziko sehemu ya kwenda kumalizia mtu hasira. Na uzuri ligi chani si mpaka mwezi wa ngapi na wanane?
Ndio.
Ligi simerudi.
Mwezi wa pili.
Hasira zetu ziko sehemu za kuzipeleka na tutazipeleka na tutazimaliza.
Kwa mtani wenu au kwa nani?
Kokote kule. Acha tukae.